Za moto.
Za moto moto one.
Wafanyabiashara wa madini hapa nyumbani Tanzania wanasema kuna vipengele vipengele hivi kama virekebishwe hivi, la sivyo itakuwa hatari kwenye sekta ya madini.
Okay.
Sasa wafanyabiashara ambao wanafanya biashara kwenye sekta ya madini leo wamefanya kukutana kwa ajili ya mambo yao mbalimbali, ambapo angalie kama wanaweza kuboresha baadhi ya vitu kwenye sekta ya madini.
Ndio.
Lakini katika mazungumzo yao waliona kwamba kwenye sera na sheria kuna changamoto fulani fulani ambazo zinapelekea kunakuwa hakuna migodi mipya inayofunguliwa. Kwa mfano, kwa sasa hivi ishapita miaka 10 hakuna mgodi wote mpya ambao umefunguliwa au umegundulika.
Ya bwana.
Simon Shayo, yeye ni mfanyabiashara kwenye hii sekta ya madini, ana hili jambo la kuzungumza.
Kuna mambo mengi kadhaa ambayo tunadhani kwamba yanaweza kuboreshwa na tukawa na sekta ambayo inakuwa kwa kasi zaidi. Kuwa na mazingira ambayo yatafanya wawekezaji zaidi waje kuanza kwenye utafiti. Kama tunavyoona, sekta inatajwa kukua, lakini hatuoni migodi mipya ikifunguliwa. Changamoto kubwa ni pale ambapo unakuta mwekezaji anatizama na kujiuliza. Kuna sababu tunashindana, sisi hatuko peke yetu kama nchi, kuna nchi nyingine pia ambazo migodi inafunguliwa. Kwa hiyo mtu anaangalia wapi ambapo ana uhakika zaidi wa kuwa na usalama wa mtaji wake. Tunapotunga sheria mpya kunakuwa na muda wa mpito wa watu kujijengea imani kwamba sheria hizi je, zitalinda mtaji wangu. Nitoe tu mfano. Mfano tuna kipengele kinachosema lazima uhifadhi hela yako yote hapa, lakini kama wewe ni mwekezaji na umekopa kutoka nje, hiyo itakuwa changamoto. Mtu atakuuliza okay, kwa hiyo nakukopesha hela alafu hutaweka hela yote kwangu. Nia ibakie ile ile kwamba nchi inufaike, lakini wawekezaji waweze kuwa na tashwishi, waweze kuwa na shauku ya kufanya, ya kuwekeza na kupata faida, kwa sababu kila mwekezaji analenga kupata faida.
Kwa hiyo kama unawekeza, manake pesa uweke hapa, kwa maana ya kuwekeza, au akaunti zako za kuhifadhi fedha ziwe za hapa.
Yes, hapa akaunti zako.
Ili tuziangalie vizuri, yani au tufanye, itakuwa inasaidia hiyo kuangalia.
Itakuwa na faida yake. Itakuwa na faida yake. Si hela inazungurukia humu hiyo. Kwa hiyo itakuwa na faida yake.
Of course,
Sio unachukua mzigo unapeleka kule afu akaunti zako ziko kule kule. Hatuoni kitu. Chenga.
Hata kama chakula mmechukua.
Umeona? Hata kama za kwetu tumechukua na za kwako tuzione.
Tufaidike nazo.
Zizungurukie kwenye mabenki yetu, kwa sababu ukizungusha kwenye benki yetu na benki pia si inapata yes, na benki yenyewe pia inakuwa inapata pale makato makato yale na nini, na yale makato makato yana kodi pia, na sisi serikali inapata.
Ndio. Mtaji unapata mtaji ule, shughuli zinaenda, inapata.
Umeona? Tunufaike sote. Sasa Philbert Rweyemamu, yeye ni mwenyekiti wa ile Chamber of Mines kwenye sekta hii ya madini, alikuwa na jambo la kuongezea.
Tujikite kwenye swali muhimu. Swali muhimu kwetu ni ipi? Yes, tunafanya vizuri kwa sasa. Kesho, kesho kutwa itakuwaje? Tumshauri waziri, hebu tuangalie hapa, hebu tuangalie hapa. Ni vingi. Tuanze na kimoja. Kuna sheria inayosema serikali itatoa leseni ya utafiti kwa yule ambaye atataka na ana nia ya kuanzisha mgodi na kuendeleza nchini Tanzania. Kuna wale watu ambao wao ni watafiti tu, hawataki kuendeleza migodi. Wao wanakuja nchini wanatafiti, wakisha kusema kwamba kilichoko ni hiki, anauza, watu wanaendelea. Na hiyo tunaiona katika migodi mingi, awe na mpango wa kuanzisha. Kwa hiyo ukishasema hivyo, hata huyu ambaye ni mtaalamu wa kazi yake ni utafiti, umeshamtoa. Lakini wao ndio wengi na ndio tunaowahitaji kusudi wachokonoe. Jamani, sisi tumefikia hapa, hapa tunafikiri kuna thamani hii. Ya pili ni ule mtaji ukifika, utatokaje, utakuendeleaje? Kwa mfano, ukikopa kutoka benki ya nje, inakuwa inakuangalia biashara unayofanya nayo, na inategemea wewe utakapoanza kuuza, utauza kupitia benki ile ili iweze kukata chake. Kama hivi ukienda kukopa hata hapa, unakwenda kukopa DC, mnasema mshahara wako lazima upite benki hapa, ili ukishaingia wakati yale makato mliyokubaliana, si ndio? Sasa sheria ikisema hela yako iweke hapa, yule atajuaje kwamba hela yake anaipata?
Sawa.
Sasa sisi sio wapinzani, tunajaribu kuonyesha serikali kama ungegeuza hapa, ukageuza hapa, ukabadilisha hapa, itatufanya wale ambao tunataka waje, na kwa sababu sisi hii ndio maisha yetu, tunayajua zaidi.
Jambo la kuangalia ile kweli.
Umeona? Yes. So baada ya hapa tukasema hivi tumpate waziri wa madini Mheshimiwa Doto Biteko. Mheshimiwa, umesikia wafanyabiashara hao, wewe unasemaje?
Kama kawaida, Wizara ya Madini tunakutana na wadau wetu. Sekta ya madini haiwezi kwenda mbele kwa mawazo ya waziri au na watu wake peke yake. Inahitaji wale wadau waliomo kwenye ile sekta waweze kutoa maoni yao. Kama unavyofahamu, sekta ya madini kwa asilimia zaidi ya 99 Anayeshiriki nayo ni sekta binafsi. Kwa hiyo ni lazima uwashirikishe sekta binafsi, wakupe mawazo yao, wakupe changamoto zao na wapi wanakwama ili uweze kuikuza. Sasa leo ni siku ambayo tulikuwa tumepanga ratiba ya kukutana nao na tumejadili mambo mengi. Mambo ambayo tumejadili nayo ni pamoja na kuna vitu vinawakwaza na wao, pengine kuna sheria mahali fulani wanadhani irekebishwe, pengine kuna mahali fulani wanaona Wizara ya Madini hatufanyi vizuri, tukifanya hivi tutafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kuwasikiliza, tukisha kuwasikiliza tunaenda kuyafanyia kazi na kuondoa hizo kasoro, ili mwisho wa siku sasa mapato tunayohitaji kwenye sekta ya madini yaweze kuongezeka na sekta ya madini iweze kukua. Kwa kweli naweza kusema kwamba katika kipindi ambacho tunayo mambo mengi ya kujivunia kwenye sekta ni kipindi hiki, na ni imani yangu tutaenda mbele zaidi kwa sababu wadau wenyewe wameamua kufuata sheria zetu na kuzingatia na kuongeza maslahi ya nchi yetu kwenye uchumi wa madini.
Mheshimiwa Biteko, utakumbuka rais wetu aliwahi kusema kwamba kwenye madini bado kuna mianya inayopelekea madini kuwa yanatoroshwa. Sasa ninyi mmefikia wapi kwenye kuzatiti?
Naweza kusema kwamba tulikotoka ni kugumu zaidi kuliko tulipo, na hatuwezi kumaliza hizo changamoto kwa siku moja, lakini kwa kiwango kikubwa sana tumezipunguza. Nikienda Mererani, utoroshaji wa madini uliokuwepo na sasa hivi kuna tofauti kubwa. Tutaendelea kudhibiti utoroshaji wote usiwepo kabisa. Nia yetu ni kufanya zero smuggling. Na nikueleze tu, jambo la wizi na utoroshaji wa madini si jambo la kusimamiwa na sheria, ni jambo la kubadilisha tabia ya watu. Kuna watu wengine kwa kweli bila kutorosha haridhiki, na akikosa kabisa cha kuiba anaweza kuiba hata shati lake akalificha, halafu akashangilia, nimeiba, nimefanikiwa, sikuonwa.
Bwana.
Sasa watu wa namna hii huwezi kuwadhibiti kwa sheria, ni jambo la kubadilisha akili. Wanasema watu wa mawasiliano, behavioral change communication. Na Biblia ni ile ile inahubiriwa, lakini bado watu wanatenda dhambi zile zile. Ni kwa sababu mwanadamu kwa asili anapenda kutenda dhambi. Sasa tutaendelea kutoa elimu na kuongeza udhibiti zaidi. Tutaziba kila mianya yote tunayohisi inatusababishia utoroshaji, lakini tutaweka uwazi kwenye biashara yenyewe na kuwaondolea usumbufu. Kwa sababu kuna wakati mwingine tunawalaumu watu kutorosha madini, kumbe mazingira wenyewe tumeyatengeneza. Kwa mfano, tuna kodi pengine ambayo sio rafiki. Sisi kwenye madini tuliziondoa kodi zote ambazo zilikuwa kandamizi kwa watu ili tuwape mazingira rahisi zaidi ya kufanya biashara. Usimamizi wa sekta yenyewe ukiongeza urasimu bila sababu ya msingi, jambo ambalo linawezekana kufanyika leo unamwambia mtu njoo kesho. Haya mambo yote yatawafanya wachimbaji wa madini waache mfumo ulio rasmi, watafute mfumo rahisi kwao.
Umeona eh?
Safi, ameongea vizuri. Na jambo lingine, kwa sababu taarifa hujui zingine zinatoka kwa raia wema tu, kwa sababu bana mimi ni mtu fulani, tunajua ABC, na raia mwema ni mzalendo, na mzalendo anaona bana kitu fulani kimeletea kitu fulani, huu mgodi umechimba madini unachimba, lakini sisi kwa wakazi tunanufaika, wametuwekea zahanati, wametufanyia mpango, tumepata barabara hapa, kuna shule pale tunasoma na nini na vitu kama hivyo.
Sawa. Of course. Tunanufaika.
Kwa hiyo mtu anaona bana hii inaleta positive, kumbe kwa anajiona naye pia amehusika ndani. Kwa akiona kuna jambo lolote anatoa taarifa.
Safi sana.
Traffic Jams
Za moto.
za moto moto 1.